Kuna ubaguzi, wanahojiwa waseme nne, waimbe wimbo wa taifa. Mheshimiwa Spika, hizi ni tekniki tu za kutaka kujua huyu ni nani, huyu ni nani, ingawa tunafahamu kweli kama walivyosema waheshimiwa wabunge wa mikoa ya mipakani kwamba wakati mwingine kati ya nchi hii na nchi hii kutofautisha ni kitu kigumu sana, lakini kwa utaratibu tu fulani, lakini sio conclusively kwamba kenyewe kanatosha kuweza kutia hatiani. Kinachofanyika ni zaidi ya hapo. Tunataka kujua pia umezaliwa wapi, wazazi wako walikuwa wapi. Mheshimiwa Spika, hayo tumekuwa tukifanya na ndiyo kazi ya idara ya uhamiaji. Na tukifanya hivyo, Mheshimiwa Spika, tunagundua kabisa mtu mwingine anakuambia mimi mama yangu alifia hapa, alifanyia, lakini tukienda nchi ya pili tunaenda kukuta mpaka mama yake na kwao, mpaka tunajua kila kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haya tunayafanya kwa weledi mkubwa, na waheshimiwa wabunge, ninaomba mtuamini. Kwa sasa tunadhani pengine tukipata vitambulisho hivi vya taifa ndio tumepata uraia wa Tanzania. Uraia wa Tanzania una sheria yake ya uraia na una mchakato wake. Kitambulisho hiki ni procedure tu ya kuwatambua. Na vitambulisho hivi vinatolewa hata kwa wakimbizi, vinatolewa hata kwa wahamiaji wa kazi. Kwa hiyo ukipata kitambulisho hii sio mwarobaini kwamba wewe umeshamaliza sasa hutaulizwa. Hapana, utaulizwa na utanyang'anywa hata hicho kitambulisho kama umepewa, tukigundua kwamba wewe sio raia wa Tanzania, kwa sababu ziko haki za Mtanzania na ziko pia haki za mtu anayeishi Tanzania ambaye sio raia wa Tanzania.